E bana, mambo vipi rafiki yangu?
Fresh vipi sasa?
Bana, safi. Nimeamua nikutembelee leo kwa kuwa bwana we ni mwalimu, lakini ni aina ya mtu ambao anajishughulisha na vitu vingi sana kama hususani kilimo, mfugaji. Ni mtu ambaye ukupenda elimu yako ione kama ni kitu chenye thamani kubwa sana. Hebu nataka uniambie kitu kimoja, ni unawashauri nini wale aina ya watu ambao wao wanaamini kwamba amesoma? Hebu niambie, unawashauri nini watu design kama hii ambaye anaamini elimu yake sipo siku itamnyanyua, alafu miaka inaenda hakuna ambacho anafaidika kuhusu elimu?
Kwanza kabisa niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jilan TV ambao leo mmeamua kuja kunifuatilia, maana kabisa ni mtu wa muhimu. Niseme asanteni sana kwa hilo. Kitu cha kwanza, hawa wasomi wa siku hizi waweze kutofautisha kati ya nyakati za kipindi hicho tulizopo na zijazo, sawa? Ukizungumzia elimu ya miaka labda kuanzia miaka 2010 kurudi nyuma, ilikuwa ni elimu ambayo swala la ajira ilikuwa ni swala la wazi wazi, lakini ukija kwenye elimu ambayo tuko nayo sasa na huko tunapoendelea, elimu saizi si kitu. Elimu inakupa mwongozo wa maisha, sawa. Kwa hiyo elimu ambayo utakuwa umeipata darasani si ni kwa maana kwamba ni elimu ambayo itakuwezesha kwa kila kitu, na ndio maana ukitaka uamini hicho kitu, leo hii kuna vijana wengi ambao wako huko mtaani wamesoma sana, lakini unakuta ni wanaishia kuendesha bajaji. Sio kwa maana kwamba ni wajinga wale, hapana. Sio kwa maana kwamba tunasema wataishia kuendesha bajaji, hapana. Ni kitu ambacho wamejiongeza kwamba elimu imewapa mwongozo namna gani wao kupitia elimu yao wanaweza kufanikisha katika maisha. Kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi ni mwalimu lakini pia najishughulisha na swala la kilimo. Ni kweli kabisa. Nalima mboga mboga, nalima lakini masuala ya mahindi na imini mazao ya mahindi nalima, lakini pia nalima maharage, lakini pia nafuga. Ukiangalia hapa nyumbani kwangu nafuga, niko na ng'ombe, niko na kuku, niko na mbuzi. Si kwa maana kwamba labda ningejichukulia sasa kwa kuwa nimeshaajiriwa tayari mimi ni mwalimu, basi elimu yangu ama kipato ninachokipata kwenye kazi ya ualimu ingekuwa inanitosha. Hapana. Hivyo vijana ambao wanaamini kwamba elimu kwao ndo kila kitu, kwamba kama wana elimu hatajishughulisha na chochote, hapana, au vijana wanapotea. Kitu cha msingi ambacho mimi nakiona vijana kama hawa ambao wanaamini kwamba elimu ndo kila kitu kwao, hapana, elimu si kila kitu, kwa sababu ukitaka uamini masuala ya utumishi wa umma ni masuala ambayo yako kimkataba, sawa sawa na mtu ambaye anaamua sasa mimi nimeoa, lakini unakuta ndani ya kuoa kuna mawili, aidha muweze kuishi mwanzo mwisho ama mpaka mmoja atakapochukuliwa, lakini mpaka ama mkashindwa kuendeleza mpaka mmoja atakapochukuliwa, mkaishia katikati ya safari. The same hapa kwenye issue ya elimu, umeajiriwa lakini unakuta kuna changamoto katika kazi, unaweza kukuta ukaachishwa kazi mahali ambapo wewe hujatarajia. Hivyo kama hujajiongeza, kama hujalima, kama hujafuga, kama hujafanya biashara, unadhani utaishi vipi? So au vijana ambao wanaamini kwamba elimu ndo kila kitu, elimu si kila kitu, ndugu mtangazaji wa Jilan TV.
Lakini kuna muda watu siku hizi vijana wameamua kujichagulia maisha ambao wenyewe wanasema ni maisha mepesi, kwamba hususan kama unavyoona dunia ilivyo kwa sasa, kuna michezo ambayo inaendelea kwenye dunia, lakini utaona mtu ambaye mwenye nguvu na mwenye akili, mtu ambaye msomi, mwisho wa siku anafanya matukio tofauti tofauti kama unavyoona watu wanaofanya shutuma. Una mfano leo hii kuna mtu ambaye ana ngozi ya Kiafrika ambao tunaweza tukajua ni hatujui kama ni Makonde au Mluguru au Mzaramo, ambao yeye ni aina ya mtu ambaye yuko Marekani, lakini kwa sasa anazungumziwa mengi sana, hususan kwa sisi wa Afrika wenzake ambao wenye ngozi nyeusi wenzake. Si kwamba wazungu ndo wanamzungumzia yeye sana, lakini sisi tumekuwa na watu ambao tunamzungumzia sana. Labda kwenye hilo naomba uliweke sawa kwamba hii inakaaje, kwamba wale ambao walengwa watakiwa wazungumzie zaidi wamekuwa na watu ambao wapo wamekaa kimya, lakini sisi tunaleka jambo kwa uzito. Hivi unafikiri hapo kuna nini labda?
Siku zote mara nyingi nakuaga kwamba watu ambao hawana kazi ndio huwa wanafanya sana upuuzi. Leo hii kweli kabisa ukiangalia mtu kama huyu ambaye umemzungumzia, na najua kabisa unakuwa unamaanisha mtu gani unayemzungumzia ni P Diddy, sawa? Ukiangalia kama watu wa Marekani ama na bara kwa ujumla la Amerika, bara la Europe, Asia, ni bara ambalo limezunguka pale Amerika, lakini ukuti wakiwa wanazungumzia hizo habari za ambazo zina trend leo hii, lakini ukiangalia sisi wa Afrika ambao Ambao hatuna kazi ndo tuko tunajadili hayo maswala. Leo hii mtu ambaye angekuwa yuko busy, kwa mfano tuchukulie tu mfano mtu mzuri kama Mohamed Dewji, sawa? Ama tuchukulie mtu kama GSM, hawezi akakaa akazungumzia vitu vya kipuuzi kama hivyo. Kwa nini? Yule yuko busy na harakati zake, yuko busy na kazi zake. Na ndio maana tunarudi pale pale kusema kwamba hao wote ambao wanakuwa wanazungumzia kwamba maswala hayo si amefanya hili, amefanya hili, amefanya hili, ni watu ambao hawana kazi. Wale ambao tunarudi pale pale, wale ambao wanaamini kwamba elimu yao ambao wameipata ndio kila kitu kwenye maisha. Kwa mfano, labda leo hii mtu amesoma masuala ya journalism, anaamini kwamba yeye tayari ameshakuwa ni mtu wa journalist, umeona. Leo hii mtu akishasoma amekuwa daktari, anaamini kwamba yeye katika udaktari wake ndio kila kitu, ana kazi, umeona, yuko anashindwa kujishughulisha na vitu vyake vya msingi, anaanza sasa kujadili, oh sijui, oh sijui amefanya hili, amefanya hili, amefanya hili. That's why tunakuja tunaongea kwenye masuala kama hayo.
Kwa hiyo mwisho wa siku labda unawashauri nini watu design kama hii ambayo yeye ni msomi, ana elimu zake, anakuwa hana kazi za kufanya kwa kutegemea kwamba ipo siku atakamilisha mipango yake kwa sababu ana elimu kubwa, alafu mwisho wa siku anaishia kuishia mtu ambaye wa mtazamaji na kuto kufanya vitu ambavyo vya misingi na kutofanya vitu ambavyo havihitajiki kwenye hii jamii. Je, watu design kama hawa unawashauri nini?
Kwa mimi kitu ambacho naweza nikawashauri watu kama hao ni kujikita tu katika harakati, kwa sababu kama huna kazi na unakaa unazungumzia vitu kama hivyo, ni bora ukashika jembe ukaenda kutengeneza bustani, ukatengeneza hata mboga mboga tu ambazo zinaweza zikatoa mafungu 10 tu ambao unaweza ukayauza hata kwa 200 200, mwisho siku ukapata kipato. Kwa hiyo kama unaona huna kazi ama hiyo kazi ambayo inamfanya awe anazungumzia vitu kama hivyo anapata kipato, haendelee kuifanya. Lakini kama anazungumza ili hali hana kazi, is better akaachana na hizo mishi. Muda ambao anautumia kuzungumzia hayo maswala, ni bora akaamua leo hii nikaenda kukatafuta hata kuku wadogo wadogo mtaani nikanunua, nikawa na wahudumia hapa, mwisho wa siku hawa kuku watanizalishia kuku wengine na maisha yangu yakafanyaje na yakawa mazuri zaidi kuliko kuendelea kufanya vitu vya kijinga kama hivyo, kuzungumzia vitu ambavyo leo hii havikusaidii chochote kwenye maisha yako.
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nadhani wamepata elimu ya kutosha, lakini nafikiri muda umeshaenda na nitakuja tena nadhani siku zijazo Mungu akipenda, ili tuweze kuzungumzia mambo ya kimaisha.
Asante sana.
Basi karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.